Hiyo hisa kuna bodi ya wakurugenzi na kuna mwanachama mwenyekiti wa wanachama ambaye ana wajumbe wake.
Bodi ya mwenyekiti wa mashabiki na wanachama.
Sasa hiyo ndio inatuvuruga. Unajua mwandishi, leo mimi niseme ni yani ukweli kwamba hata katiba yetu inatakiwa irekebishwe. Katiba yetu inatuchanganya, katiba inatuvuruga.
Hiyo ndio umeongea. Hiyo ndio yenyewe.
Unajua nini Nasoro? Shida nini? Kwamba yule anaongea kivyake, hao wanaongea kivyao. Sasa hatumuelewi nani mchawi. Hatujui nani mchawi mle. Mchawi moja tunamjua na yeye yupo, na yeye yupo, na yeye mwisho wake utakuja. Lakini huyu sasa, je, anayesaini afu mnamwangalia, mnamjua huyu sio Mangungu huyo kweli Nasoro?
Labda nikwambie kwa Mangungu, unajua kwa Mangungu kwenye katiba yao, Mangungu anamuonea.
Ngoja niwaambie.
Kwa sababu gani? Nisikilize basi. Katiba ya Yanga na Simba ipo tofauti. Katiba ya Yanga unamuona Engineer Hersi, rais wa Yanga, na ikifika kwenye bodi ya wakurugenzi, Engineer Hersi ndo mwenyekiti wa bodi. Upande wa Simba, Mangungu ndo mwenyekiti wa klabu ya Simba. Upande wa mashabiki wa Simba maana yake.
Mashabiki anasema na
Si ndio?
Sasa Nasoro nikukatishe, ngoja
Subiri nimalizie kidogo hapo. Akija kwenye bodi, Mangungu mjumbe.
yeye ni mjumbe.
Hana nafasi, akitaka kuongea mpaka anyoshe kidole.
makamu mwenyekiti sasa hivi wa bodi.
Mjumbe.
No, amepata cheo cha makamu mwenyekiti.
Kapewa nini?
Wapi?
Wa bodi.
Kapewa nini?
Ngoja kwanza.
Anaingia kwenye mkutano kama makamu mwenyekiti.
Kikao hicho kimefanyika lini?
Sasa kama makamu, subiri kwanza.
Kikao hicho kimefanyika lini?
Kama makamu, subiri kwanza.
Kikao kimefanyika lini?
Imefanyika mara kama nne.
Sio. Kama makamu.
Ngoja kwanza.
Kwa hiyo mwenyekiti yupo, makamu anaongea?
Anaongea, kwa nini asiongee?
Akiwa anaongea yupo?
Pasipo kupewa nafasi.
Unajua shida, ngoja sasa mimi nikuambie tunachompigia Mangungu kelele.
Haya wapi?
Nikupe point. Unajua Mangungu ni mwenyekiti wetu wa wanachama. Sisi bodi ya wakurugenzi ya Mo upande wa mwekezaji hatuna shida nayo, wala hatuijui. Sisi tunamjua huyu ambaye tumemchagua. Sasa Nasoro, shida inakuja kwamba kuna facts nyingi amekuwa anaenda vinginevyo, hasa kwenye mechi zenu, kwa sababu niye chawa lenu yule mnamtumia, niye msimsifie, niye mkubali kwamba yule ni chawa wenu.
Sasa sawa. Ngoja tu. Ngoja tusende mbali. Tusiende mbali. Tusiende mbali.
Mnajua niye, mimi nasema hivi
Mzee wangu.
Sio Mangungu.
Nasoro, niye mnamsifia
Ngoja.
Sio Mangungu.
Sio Mangungu, sio Mangungu.
kwa vile niye mnafanikiwa kupitia kwake, niye mnafanikiwa kupitia kwake.
Sio Mangungu. Ngoja niwaambie, ngoja. Hapana.
Yani tuwe wa kweli, ndio maana mnamsifia na hamtamwacha kumsifia.
Ngoja naomba. Ngoja. Hapana, ngoja nikwambie.
Lakini sisi tunajua uchungu tunaopata ndugu yangu.
Ngoja katibu mzee wangu. Ngoja naomba nikuulize.
Huyu mtu ndo anatuangusha.
Mzee wangu.
Leo Nasoro, mtu anafika hatua mtu anataka kutoa motisha kwa wachezaji, unamzuia. Kama mimi Mungu aje mbele yangu,
Sasa issue inakuja.
anazuia
Ngoja kwanza. Issue
kwamba bwana eti tukae kwenye mkutano ndio tujadili ndio utoe motisha. Huyo umeona wapi bana? Juzi kwenye, ngoja leo mimi naongea hilo. Na juzi kwenye mpira wa nanie
Ongea. Mechi Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
askari moja amekuja kwangu, nilikaa kwenye gari. Anaambia, Muhindi, unajua sisi tulikuwa tunataka kulinda uwanja. Ngoja nikwambie sasa, leo mimi naongea hiyo, sijawahi kuongea. Nataka tulinde uwanja, huyu jamaa katuzuia kwamba ina haja gani ya kulinda uwanja. Kwa hiyo huyo Mangungu huyu chawa yenu huyo.
Nani? Mangungu.
Kwa hiyo kuna vitu vingi anatufelisha, tuwe wa kweli. Sisi tunataka huyu bwana aondoke.
Haya, ngoja. Wewe ungelinda uwanja ungepata matokeo dhidi ya Yanga.
Mpira unachezwa ndani ya uwanja na sasa
Mimi naamini dakika 90.
Kwenye goli tano,
Dakika 90. Ngoja kwanza.
nie ndo mnatumiza.
Ngoja.
kwenye
Nie ndo
Ngoja.
goli tano walinzi walikuwepo.
Sikilizana.
Kwenye goli tano walinzi walikuwepo.
Hadi goli mbili za mwisho
Kwenye goli mbili za mwisho, sawa.
walinzi walikuwepo.
Kwanza goli walikataa kucheza mechi, walisema sisi tumewazuia wasiende kufanya mazoezi bado siku moja ya mechi. Ilivyopangwa tena, sisi tuliwaruhusu waje kufanya mazoezi. Si ushaelewa?
Bado mkafungwa na makocha walitoka na nani marefu alitoka nje.
Hawakuja na bado wakafungwa. Pili, hawa Mangungu wanamsingizia kuna mtu muhimu.
nani Nasoro,
Sikiliza, nataka nikwambie sasa.
Kuna mtu muhimu.
Nasoro, Nasoro,
Ngoja.
Sio Mangungu.
Sio
Nasoro,
Huyo mtu siku akija
ya
Nasoro,
kujulikana,
Mungu hata kwenye
Nasoro,
Muhindi anaweza akazimia.
hawezi
Nasoro, nikupe pointi moja. Nasoro,
Siku akijulikana huyo mtu, Muhindi atakuja kuzimia, maana hataamini.
sikia nikupe pointi moja. Nikupe pointi moja. Leo mechi ya tarehe 15 mligoma kwamba hamchezi. Sawa? Mheshimiwa Rais akawaita watu wa Simba na wa Yanga.
Yanga.
Huyu mwenyekiti wetu wa wanachama kaenda.
Kwa Mheshimiwa Rais.
Alikuwa mjumbe ndio.
Si ndio maana? Tunakubali hapo. Haya, aliitwa tarehe gani?
Waliitwa tarehe 14.
14. Mechi ilikuwa tarehe gani ilishapangwa na mheshimiwa?
Tarehe 14.
25, 25.
Tarehe 25 ikasogezwa mpaka tarehe 21.
Ilivyo
Ilisogezwa, si ndio?
Eh.
Haya, wewe umerudi. Wewe ndio ulituwakilisha sisi Simba. Je, ulivyorudi umetoa taarifa zozote kwa klabu? Ni hamkutaarifiwa? Bwana, tuongee ukweli.
Tuliambiwa.
Tuongee kimpira.
Tuliambiwa.
Iliambiwa.
Tuliambiwa.
Nani ana wajibu wa kutueleza sisi? Nani?
Mangungu.
Alitueleza? Saa 6 ndio anasema eti tunacheza leo. Nasoro, angalieni jamani. Tuongee ukweli.
Basi. Basi.
Sio, unajua sio kwamba tunamsingizia wala sio kwamba mimi nachuki naye au simpendi, hapana, lakini utendaji wake ndio hatuupendi.
Pole mzee. Pole.
Wewe leo saa 6 Nasoro unatangazia Simba, huyu mtu hata Morogoro, yuko Morogoro hawezi kuwa hiyo mechi. Ina maana wewe ulikuwa hutaki washabiki wa Simba wahudhurie hiyo mechi, washangilie timu yao.
Sasa lakini
Alafu kingine mimi leo acha nikupe pointi leo. Yule si chawa wenu na nyinyi mnamtetea. Leo toka aingie kwenye uongozi. Sikiliza nani Uchebe, toka aingie kwenye uongozi.
wewe sema sema sema.
Leo miaka 4 hajasajili hata mwanachama moja. Ukimsajili mwanachama Nasoro ni kipato kwa klabu. Ni kipato kwa klabu. Ni mliweka kibanda mpaka Sabasaba pale. Mlikuwa nasajili. Ndio inavyotakiwa, niwe mkweli. Yeah. Kwa sababu ile mnapowasajili wanachama Uchebe mnaingiza kipato kwenye klabu.
Na ni kweli mimi nalipa, huyu analipa na mwingine analipa.
Mwindi, Mwindi, Mwindi. Kwa hiyo maanake sasa hivi cha kuonyesha nyinyi mashabiki wa Simba mpo tayari kuomba kifo kuliko kukutana na Yanga.
Kwa hiyo
Ni kweli alo. Fadhali tufe maana na kweli tutakufa. Unafikiri? Kwa hiyo mwenendo tunaweza.
kwa hiyo kinachoendelea.
Yaani mimi nakwambia bana, ache hata hiyo mwezi wa 12 tusiingie, haki ya Mungu.
Ngoja. Ngoja. Msilete timu.
Tutakuja kupigwa.
Oya, umesikia?
Tutapigwa.
Rudia tena kwamba mnapigwa.
Tutapigwa. Tunapigwa.
Kwa hiyo mnafanyaje?
Niwe mkweli.
Maamuzi. Kama mzee unashauri nini?
Maamuzi tukuacheni point 3.
Chukua point 3 za mezani.
Chukueni mezani.
Muwe kama Ali na Raja Kasema.
Yaani Mwindi kwa kuna kitu anakuambia.
Wewe unakuja kumbuka ile Ali na zama alisalenda wewe sirudi huko.
Uchebe leo Uchebe tunamwacha kocha.
Hizo tatu chukueni tu.
Wewe mwenyewe umesikitika. Wewe ni utopolo.
Yeah, Yanga.
Wewe ni nyuma mwiko.
Mimi Yanga.
Lakini umesikitika.
Sema daima mbele.
Sisemi.
Daima mbele.
Sisemi. Niye mna mwiko tu nyuma.
Ngoja, ngoja.
Niye mna mwiko nyuma.
Daima mbele. Daima mbele nyuma mwiko.
Sasa sikiliza.
Wewe
Wewe si umesikitika pia kuondoka kwa Fadlu? Je, sisi je ndugu yangu? Ina maana umeongea ule ukweli kwamba huyu kocha
Tumeshachoka kuwapiga. Maana kama ni nyama haina ladha.
basi tu, sasa hivi mwache kutupiga.
Kwa hiyo Morocco anaenda kuwatetea sasa.
Iko hivi. Sasa
Kama huyu Moroko mlienda kumchukua. Mimi naomba dua Mwenyezi Mungu kama ananisikia, huyu abaki mpaka mwezi wa 12. Huyu ndio kocha ataenda kufungwa goli nyingi ndani ya nchi. Simba na Yanga haijai kutokea.
Lakini huyu anasimamia mechi moja tu. Huyu tumemwazima.
Na pia mimi umesikia?
Na tumemwazima kwa sababu gani?
Ngoja kwanza. Umesikia?
Ngoja.
Mimi naomba niseme hapa.
Kwa hiyo maana yake mmefikia hatua mpaka mnaazima.
Naomba mimi ninachokiomba. Umesikia?
Tumeazima, tuna sababu Nasoro.
Ngoja, ngoja.
Hali sio ngumu. Hali sio ngumu.
Nasoro, sio hiyo.
Ngoja.
Kwa sababu nini?
Kwani inaruhusiwa hiyo?
Mimi bana, ngoja, mimi
Huyu Matwala
Inaruhusiwa kwa
ninachokiomba.
inaruhusiwa, mbona
Kwa nani?
Ngoja.
sikia,
Bana.
TFF.
kuna mwaka Silwesedi Mzirai alikuwa kocha wa Taifa Star, ndio namjibu.
Unajibiwa hiyo swali lako.
Ngoja, twende, twende,
Namjibu mimi nipo.
Sawa, alikuwa kocha wa Taifa Star.
twende, twende.
Yanga walimwazima.
Yes, lete sasa.
Tulikuwa tunacheza na nani?
Lete kidogo.
Yanga walimwazima.
Ngoja.
Tulia, namjibu hapo hapo. Mzirai hakuazimwa kutoka TFF kwenda Yanga. Na nataka niwakumbushe na wao na kumbukumbu. Mzirai alichukuliwa kutoka Yanga kwenda shirikisho. Nisikilize, na sio kuazimwa. Sio kuazimwa. Mzirai alichukuliwa moja kwa moja kutoka Yanga Afrika kwenda wapi? Kwenda timu ya taifa. Sio timu ya taifa kwenda klabu. Na Mzirai alichokifanya mwaka huo, namkumbusha Mwindi. Mimi ujue mpira sijapenda leo hata jana. Mzirai alikata forward akachukua Yanga, akakata beki akachukua Simba, akaenda akachukua kombe la Afrika Mashariki na Kati.
Kweli si kweli?
Uongo kweli si kweli?
Amna, alirudi bana.
Kurudi.
Alirudi.
Hakurudi Yanga.
Ngoja kwanza, ngoja.
Sasa huyu tunachoongea sisi, huyu tunachokiongea sisi tofauti Mwindi anachokiongea.
Mimi nakataa. Hiyo mimi nakataa.
Sisi tunachotoa malalamiko yetu.
Morocco katolewa timu ya taifa.
Anaenda
Kaenda Simba kwa mkopo. Sio kaenda moja kwa moja. Kaenda Simba kwa mkopo.
Lakini kwa mechi moja, hebu nieleweni.
Sawa, alafu tena arudi tena timu ya taifa.
Haiwezekani.
Je, hapa huoni unawagawa watu?
Hiyo ndio haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Sikia sababu ya kwenda.
Shida ipo hapo tu.
Sababu ya nini? Ngoja kwanza.
Mwandishi, naomba niongee sababu.
Angekuwa Simba kwenda national team sawa.
Ngoja
Angekuwa Simba anakwenda national team.
Sawa.
Si hatudauti kwa sababu arudi tena.
Lakini sio kutoka national team kuja Simba. Kwa nini national team?
Kwa nini?
Arudi tena. Huyu hadi kapelekwa kwa mkopo,
Arudi pia asiruhusu.
Kwani wewe unafikiri?
kesho arudi.
Kocha national team inatakiwa kwenye
Kwa kanuni gani?
Hebu labda mimi nimuulize Nasoro swala moja
kikosi kwa muda mrefu.
Ah, niulize.
kwamba Simba ni wa taifa gani? Klabu ya Simba ni ya taifa gani?
Ya, sawa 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 sawa.
Taratibu.
Simba ni klabu ya Tanzania. Yanga ni klabu ya Tanzania.
Sawa.
Ukizungumza timu ya taifa, maana yake umezungumzia vilabu vyote, wachezaji wa vilabu vyote wanachanganyika, wanaenda kuanzisha timu ya taifa.
Wache yote.
Haiwezekani na hakuna kanuni kocha wa timu ya taifa akapelekwa kwenye klabu kwa mkopo alafu baadaye akarudi kwenye timu ya taifa. Hakuna popote.
Sasa mimi na hoja moja kwamba huyu anaposema hivi Nasoro kwamba kaazimwa, sawa, mimi nakubali.
Tuambie.
Sawa kwamba ngoja nimalize.
Unakubali hayo ni madhaifu? Ni madhaifu ya shirikisho letu.
Ngoja nimalize, ngoja nimalize.
Tukubaliane kwanza, tuende kwa hoja.
Ngoja nimalize afu taongea. Kwamba ngoja
Kwanza kubali. Hayo ni madhaifu kwanza moja ya shirikisho. Na pia Simba wenyewe wamefanya makosa.
ngoja niongee. Kutokana na Matola amepewa red card. Matola hawezi kusimama kwenye benchi. Ndio maana sababu ni hiyo.
Hiyo iko wazi, iko wazi. Piga.
Sababu ni hiyo.
Tumepiga.
Sababu ni hiyo. Kwamba ndio maana sisi tumemwomba atusimamie, hatujamkodisha, tumemwomba. Unajua Kiswahili kiweke vizuri.
Taratibu.
Tumemwomba kwamba asimamie mechi ya Jumapili. Ni hicho tu kwa mechi hii moja.
Mwindi, mshukuru sana Mwenyezi Mungu kunikutanisha na mimi.
Hoja.
Simba wana kocha wao ambaye ni kiraka. Kila kocha anaofukuzwa yeye anakuja kama kiraka.
Kachoka sasa naye kila wakati mnamuita. Kachoka, kachoka. Ni kila wakati tunamuita. Yaani achi na Mungu aje kumfundisha Simba tena.
Wana kiraka wao.
Hiyo hata mimi nisingekubali. Mimi Mgunda nasema kafanya la maana kweli kutokuja. Kafanya la maana sana. Yaani tuongee ukweli.
Sasa tukubaliane. Mimi ninachokitaka ni jambo moja tu, kwamba shirikisho letu la mpira limefeli. Umenielewa? Limefeli kuwazima kocha wa national team kwenda kwa Simba. Hiyo wakubali, wamefeli. Umenielewa? Na kwa nini wamefeli? Kwamba kocha wa national team analipwa kupitia nini tunasema nguvu ya Watanzania. Umenielewa?
Uchebe wewe utaongea ongea, mimi hapo sikuelewi. Wewe utaongea mpaka mwisho sikuelewi. Kwa sababu gani?
Kwa sababu
Yule tumemwazima.
Sikiliza, sasa hairuhusiwi.
Mwindi, Mwindi,
Hakuna sehemu ambayo aliwahi fanya hivyo.
Hata nyinyi mnaweza mkafanya hivyo.
Mwindi hapo hapo, Mwindi, hebu Mwindi, hebu nitajie Mwindi,
Kanuni ipi na sheria ipi?
Hata hao mbona wanaweza kafanya hivyo?
Mwindi, hebu nitajie
Kanuni na sheria ipi niambie?
Kuna kanuni gani kwamba hiyo uruhusiwi?
nchi gani? Nchi gani?
Mwindi, sikia huko, sikia.
Hebu Mwindi nitajie nchi gani na klabu gani iliwahi kufanya kwenda kuwazima kocha wa timu ya taifa aende kufundisha klabu alafu arudi tena timu ya taifa? Yaani moja kwa moja katibu wa shirikisho anakuja moja kwa moja katibu wa shirikisho, maana ndio mtendaji wa shirikisho, anatuonesha kabisa yeye ana mahaba na timu fulani.
Ajibu hapa alafu Nyondo.
Kidau anatuonesha hapa yeye ana mahaba na Simba, sio timu zote.
Sasa Kidau ametoka wapi na Soro bwana?
Si ndio anamruhusu?
Sasa huyu
Sasa nani
Kocha anaruhusiwa na nani?
Kidau katoka wapi?
mtendaji mkuu wa TFF na Sauda?
Mtendaji mkuu wa shirikisho nani? Si Kidau.
Sasa mara Kidau, mara Karia, mara Karia ndo
Kwa hiyo Kidau anaonesha kabisa ana mapenzi na Simba. Karia husiki hapa.
mimi si
No.
Hapa kwa hili Karia
mnamshtumu mpaka Karia.
Sikiliza.
husiki.
Mpaka Karia mlimshtumu.
Hili anahusika Kidau, ndio mtendaji.
Sikia mwandishi, hao mpaka Karia walimshtumu.
Ngoja katibu mkuu.
Wakati Karia kaobewa miaka 3 hiyo au 4.
Uweze hamna mtu aliyoibeba Yanga.
Karia
Sharifi.
Yanga imejibeba wenyewe.
Tuambie moja wapo ametubeba.
sikia Nasoro.
Serikali imetubeba.
Hakuna yoyote aliyoibeba Yanga.
Ndio nataka nitoe jibu walikobebwa.
Yanga imejibeba wenyewe.
Kudhamini timu 8. Wamepata pointi 48 za bure.
Naomba nimjibu.
Sasa
Naomba nimjibu.
Mimi hiyo ndio
tumedhamini.
Naomba nimjibu. Naomba nimjibu.
Na wao tumedhamini.
Ngoja, naomba nimjibu.
tumewadhamini nani?
Katika mechi, katika
Wenyewe mara
Tumemdhamini nani?
timu 8, ngoja.
sita tumemdhamini nini?
Taratibu, taratibu. Ngoja kwanza. Katika timu 8 anazosema sisi tumezidhamini, zimeturahisishia kupata pointi 3. Msimu uliopita Yanga amekuwa bingwa wa ligi kuu. Umenielewa? Kazifunga timu 12 nje kwa na Simba kiwe ndani.
Na ndani. Na huyo akiwemo.
Kwa solo timu ngapi?
Sisi tunaongelea udhamini.
Taratibu.
Haya,
Sisi hatujadhaminiwa.
Ngoja, haya, kama wewe hujadhaminiwa, umeleta upinzani gani kwa Yanga?
Siku iko kwetu. Shida ni hiyo.
Bwana, mimi Nashukuru sana na niweke nukta hapa.
Shida ni hiyo.
Hujamaliza, kabla hujamaliza.
Chawa wenu, chawa wenu.
Kabla hujamaliza.
Ngoja
Tawi kubwa.
Hujamalizia nini sasa?
Kubwa la Yanga.
Sikiliza, ngoja, ngoja. Umesikia? Yaani katika vitu ambavyo Yanga tunajivunia kuwa na tawi kuu ambalo halitupi ushindani wa kwamba sisi tukihitaji alama za kuwa bingwa tunazipata kutoka kwa Simba. Tawi letu kubwa ni Simba. Hao wengine ni changia tu. Kwa hiyo sisi tukicheza kwa mfano na Pamba, tukicheza sio na Mtibwa, tucheze na Mbeya City, sio na Prison, sio na Fountain Gate. Hao wengine tunafanya kufikiria. Hawa jamaa tuchukue pointi au tusichukue. Tukipata utabu.
Nikuulize swala moja.
Taratibu. Ndio maana taratibu, ngoja nimalizie. Mimi nilipata tabu kwa Tabora United. Uongo kweli? Nilivuna alama ngapi? 3. Nilikuja nikapata tabu kwa Azam. Nikavuna alama ngapi? 3. Nikaja nikapata tabu kwa JKT, nikavuna alama 4. Umeelewa? Nikaja nikafikiria mimi namna ya kuwa bingwa ni Simba. Inatakiwa jazia ziwe alama 6 pale.
Sikia, nini?
Na kweli akatimiza. Ngoja.
Mchele hayo yote acha. Unasoro tuongee moja. Mimi namalizia moja.
Malizia.
Kwamba
Rudi nyuma kidogo.
Kwamba nyie mnafanikiwa sehemu hii moja basi. Yaani tu mkubali hilo. Mchebe na Nasoro kwamba mnafanikiwa sehemu hii moja, mna chawa wenu yuko kwetu basi, full stop.
Sisi Tulia, hapa namalizia na mimi.
Tuweke nukta hapo.
Namalizia na mimi.